Hygiene.
Yeah, your armpit sweat nazi.
Lazima make sure armpits zako umeziweka deodorant. Does not matter how many times you've showered, make sure umetumia some.
Yes.
Kuna watu watasema like it has to be an antiperspirant. No, it does not have to be an antiperspirant. It just need to be deo. Most deos have antiperspirant qualities. Unajua mi nikibuy deo hata siangalii kama ni antiperspirant. I'll just buy and I'm good.
Ndio suluhisho. Yes.
Najua inakuwaga ni suluhisho, yes. And you're good. But now unapataga raya zinatupa. Unakumbuka ile time nikipatiana story vile nilikuwa kwa hapa majuzi nikishia Dubai, niko kwa Qatar Airlines, and I could smell these Kenyan dudes. And I was there like, damn man, like damn, this is bad. Because you don't also want to make people uncomfortable, because smell is one of the worst things.
If you can afford a plane ticket, yeah, you can afford the, yeah.
Yeah, smell waga mbaya jo. And that's why unachikigi hizi mafala kaa kina Amerix hautaisikia zimebonga juu ya hygiene. Itakwambia shower. Shower is not enough. Tell them to use deodorant. Unacheki?
Yeah.
Because they listen to you. You know you're a piece of shit. You've made them believe that if they jerk off, it's going to shrink their dick size. They listen to your bullshit. Now at least tell them if they don't shower, the sweat is going to shrink their dick size. And maybe they are going to understand like vitu za kufanya, alafu uende huko nje. So you have a lot of vitu. Hata majuzi vile tumeenda hiyo siku kuweza kukam, ulikuwa umeenda funeral ama what had happened? No, you are sick. Kwani ukujaga ile kitu ya nani, ule boy anaitwa nani, Sajid?
Which one?
Kwani hukuja kwa, because I remember something had happened. Haukuja kwa data center.
Oh yeah. Oh, what was it? Wasn't I feeling well?
So kuli kujaga data center na huko umetumia deodorant, motherfucker, jua nilinusha makwapa yako.
Ah yes. Yes, I wasn't feeling well.
Yeah, because there's always going to be a stinky motherfucker.
Yeah. I wasn't feeling well.
So there are like two stinky motherfuckers, unajua, with their armpits all. I'm there like,
Ama ni ile time my stomach was.
I think it's that time.
Ile time nilikuwa na liquid ass.
Kuna kitu ilikuwa imekuhappenia, so haukuja.
Yes.
So nakumbuka nikienda, so a lot of people are clean, but then kulikuwa na ile, because I want a scenario where tulikuwa na Ian, majuzi tulikuwa na Ian, ilikuwa ni what ile place inaitwa nini, Nairobi International Comedy Festival.
Move and quick. Yes.
Alafu nakumbuka nikienjoy Ian nikimwambia like, hapa try kuona if you'll find one stinky motherfucker. There was no one stinky motherfucker. Kwa sababu hiyo ni kitu moja nikatia juu ya Kenya, that even cleanliness hukam na class. So unajuaga like ukishafika kwa hii class hautanusa jasho.
Na cleanliness ni basic, yeah.
Sikunusa jasho ya ulinusa jasho yote kwa hiyo event.
Z. Z, Z, Z.
So that means that everyone alikuwa ametumia some form of deodorant and some form of what, and the place was just good.
The room was fresh.
Ingine ile tulienda, there was a few people and I'm there like, dude, I talked about it on the podcast. I was there like, even buy yourself Vasman. Unajua Vasman, I think haikuwagi that expensive. Just buy that, use it for one day, and just decide that I'm going to be using this deo just when I'm going to special events, when I'm going for an interview, when I'm hanging out with my boys, tunakanukisha sisi wote pamoja.
I'm a Rexona, you guy. Yeah.
Unacheki? So vile nimecheki hapo, vile nani amesema we jasho ya Mkenya ni special. I actually understand. Kuna wasi utupa.
Yeah.
Alafu unashinda kwa like, how am I supposed to deal with this? Like, this is, yeah. Alafu unajua, I don't know, man.
Yes.
Like, we just need to talk about that. Yeah. So kuna mse hapa anasema Dashpet Zone. Mwaf, niko na story vile jasho iliniaibisha na I'm willing to share. Wacha tupatie link jo. Kwa sasa hii link haiko open to everyone. Tunataka tu ira ya inaitwa nani, dash nini. Alafu cause pia nichukue hii opportunity kupatia wase ile story tena nani, that story was funny jo. Ile story ya Freddy wa Matata. Vile Freddy wa Matata walikuwa wanafundisha mtoi wa Esther Passaris kudance.
Yeah.
Alafu walikuwa contracted na Esther Passaris. Na wasana waenda wa check out hiyo episode ya Matata, vile Matata walirudi.
Mm-hmm. Yes.
So Freddy ashambwa like, it's time to go collect the money. So alikuwa anaenda collect pesa pale Westgate jo. Ati anasema jo alifika jo Westgate na ananuka jasho jo. Ashapatana na Esther Passaris jo. Hiyo time hakuwa the Nairobi, ilikuwa ni the future Nairobi Women's Rep jo.
Kwa ni business mogul.
Anasema jo huo mother alimpatia lecture juu ya jasho jo.
Eh.
Na ila yoje inajiteteaje? Iko imetembea kutoka Isili ikakata hivyo Isili kije hivyo kaguu kapitia pale Ngara ikateremka Ojijo Road.
Yeah.
Trrr.
Namuona. Yeah.
Hapo Ojijo Road. Trrr. Pita huko ma MP Shah akafika West. Of course tutakuwa nanuka jasho.
Yeah.
Ati huo madha alimpatiaga lecture ingine jo, alikuwa amekula moto. Wasa wanafaa kuchekio nini.
Like already alimwambia already Westgate is trying to come out from a terror attack.
Yeah. I think that was even before the bomb, man. I think his armpits were the bomb, man.
Yeah.
So yeah, it was such a funny, it's sad and funny at the same time.
Yeah. Mm.
So nani alikuwa amemcheka, Fezo alikuwa amemcheka. Sasa nafaa kucheck out your story, but watu wanafaa kujua the worst thing about jasho ni it nini.
Yeah.
Sisi kuna boy fulani hapa 'cause supatiaga watu chance, sindio?
Mm.
So nakumbuka kuna boy ashaitudungia akatuambia ni aje amuaga photographer mkali na nizataka kuwork na nyinyi, and tukamwambia like sawa, tunaweza taka kufanya hivi na hivi na hivi. E, boy alitokea iko na kamera poa, nini nini, but alikuwa na tupa. Unakumbuka boy alipiga tu picha kadhaa, ulicheki siku aishughulika kumuita tena.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
'Cause niko zile za buda jo, huwezi fanya hivyo, you just can't do that.
Mm. Huwezi piga picha na uchome picha.
Yeah, hawezi piga picha na uchome picha. So it ended up just being like mi inakwaga the first thing, jasho nikishainusa tu hivi, especially kama unajitaga mtu wa Iko Nini, unajuaga how many times I talk about deodorant.
Yeah. Mm. Mm.
It does not matter. Other countries have nini, 'cause nakumbuka bro aliworkigi Iraq, nakumbuka nikikwambia kwa hizo mamilitary whatever, alikuwa niambia walikuwa naletewa gwa nini inaitwa Irish Spring deodorant soap, nachiki.
Mm.
So hiyo Irish Spring mpaka wa leo unajua muibai naituma ocha.
Mm.
Yeah, muibaigi naituma ocha just ndio nikienda yeah, nikienda hiyo area nisipate watu wanachachisha.
Ikuwe na endless supply. Supply. Yeah. Mm. Yeah.
So hiyo Irish Spring, it's deodorant soap, yeah, waga inasaidia.
Mm.
So ukioga nayo you don't need something else.
Yeah.
And I always say, like, I look at all these malls, unakaa kama juzi tukibonga juu ya nani, tukibonga juu ya, what is it called, Two Rivers, and the way Two Rivers is empty.
Mm. Yes. Yes.
Try and imagine the first person wa Kenya kutengeza deodorant soap, because till today hakunaga Dettol deodorant soap, hakuna Rexona deodorant soap, hakuna.
Mm.
There is an opportunity there.
Protex haikuwaga na hizo vitu.
Zi ilikuwa gani ya kusaidia na antibacterial?
Ile ya timse hakuwa na nini, hata walikuwa na kale ka ad.
Zi ilikuwa anti
Jamaa anatoka kwa nini job, anainua nini mtoi, and then katoi kako, oh.
Yeah.
There was something like that.
Yeah, but it was more about bacteria.
Alafu it was more of protective, eh? Okay.
Yeah, it was more about bacteria than nini.
Mm.
I mean, sasa now the funny thing is hizo Dettol and Protex, eh?
Yeah.
Nikioganga nazo hizo fanya na fura. Like napata maupele upele.
Oh.
So I noticed, so I don't use all those ni antiseptic soap ama whatever, I don't know what they're called.
Mm. Yeah.
Yes, but Kenya we have, tuko na hiyo shida nini, and this goes out to those young dudes. I think kuna msee mmoja ametoka kusema hapa juu ya deodorant ni kitu kama so 2. Yes, kuna hizo, kuna kina Fa ni around 350, sindio?
Mm.
But kuna hiyo kitu ya so 2.
Yes.
Na what tunasema ni you don't even have to use it every day, but use it every time you're going in tight spaces and spaces where your smell might offend people, nacheki.
Yes. Mm. Yes.
And apart from that, just know me, like, ah, shit man, naka ile time nikikwambia kuna experience ingine pia tumehave hapa na Ian with a few, in quotes, celebrities.
Yeah. Mm.
Motherfucker is thinking look, ah.
Mm.
So kuna hiyo ya unakumbuka kuna some whatever celebrity came here talking big and we couldn't wait, alitoka tu hivi jo Febreze haraka, unakumbuka?
Mm. Yeah. Yeah.
Me tukatandika Febreze hapa chi, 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 chi. Unajua utafanya watu wajue ni nani, but unakumbuka?
Mm. Yeah. Yes.
Yeah, watu wanajichocha jo hey, Febreze uko wapi? Chi, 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 chi. But that Febreze shit, damn, you get that Febreze shit, Ian.
Tulikuwa here we go. Yes.
Hii Febreze jo naiheshimu jo, kusata ukichekio editing room ikiwa edited, kuna raya pia nilipataga online jo ikakuja kuitengeneza.
Mm. Yeah. Mm.
Jugai, unajua ilikuja tu hivi ikanotice vile suachaga viatu pale, ikatoa kiatu immediately.
Mm.
So nilikuwa nataka kuiambia vaa tu kiatu, kuzimiwaga nimekubali wacha kuoshe kuzikuwa kuna carpet. Ilichachisha, so ilibidi nifunge hiyo mlango ndio ile smell isi spread.
Mm. Yeah.
Yuge ilitoka hivi Febreze pa, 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 3 minutes kuko sawa.
Mm-hmm. Mm.
You get that shit, that shit works. That's one thing wasatafikiria waga tuko sponsor na Febreze vile musi Febreze hiyo shit inawakigijo inawaga.
Yeah. Mm.
But raya ziko hapa zinanuka jasho, alafu none of these masculinity channels, none waga inaambia nini. Kuna msema kama mtu hana pesa ya deodorant, lemon is a very good option. Sikuwa najua.
Mm.
Shit, damn, I didn't know.
Mm.
Yeah.
Damn.
I should try one day and see. Lakini sa
Like put lemon aje kwa maji.
ati kunaeka kwa makwapa. 'Cause kuna huyu boy mwingine pia tulikuwa naye hapa, kuna boy anaitwa Mato, tulifanya naye show ya sweating, and he was saying the funny thing at even si vile sutumia kadio sutumia vibaya, unafaa kuseti hivi, useti hivi, alafu baki umeirub ndio isikue kile kiwaitubaki atukirab.
Oh.
But mile dio natumia saizi nakuaga transparent jo, so haiachagi yani.
Yako unatumia gani?
Ingine inaitwa Micham.
Micham. Okay. Next time ukioda uode
Some good shit, man. Yeah, okay, ntakuodaria some good shit. So mujuagata nikifanya hivi karibu na mtu yoyote niko sawa jo, sifiligi like any.
mbili. Mi hata I'm very confident.
Yeah.
Mi hata nikihug msee.
Aya, sikuwa najua juu ya lemon jo. Lemon ni savior, man.
Yeah.
Ah, hizi ndio vitu tunafaa kujua. I'll actually try out lemon one of these days and then I'll come niambia watu what I find out about it, sindio?
Raya ziko.
I didn't know kama lemon ni lemon, you get. Mi kuna vitu zile watu wako na za ovyo
Wachani za ovyo jo.
watu wacheza ovyo.
Yeah.
Hatujataja ni nani.
Yeah.
Yeah, but it happens, man. Like kulikuwa na hiyo, alafu who else?
Yeah.
Like kuna hiyo moja tulikuwa na Ian, alafu kuna ingine ile nilikuwa na nilikuwa solo and it was a young dude, najua. And I'm there thinking, man, like, damn, you're young, man.
Yeah.
Like, why are you doing this? Like, you stink.
Mi nakumbuka nikiwatch game ya Sunday jo. You guy, kuna I think ni ya Thursday. Okay, dude. Nilikuwa na hii jersey, you guys. Same same jersey. So even ile issue nilikuwa nayo ni huyu msee amenishika hivi. Mi kwanza if I'm wearing something white, kama amevaa kitu ya white jo.
I think ulitupatia hiyo story, yeah, but unaweza ipatiana. Eh, sitaki kushikwa.
Yeah, you might be clean but unajua surfaces na nini, alafu utaharibu esteem. Unajua kama kunifanyia hivi, kama ni usiku naenda home, I don't care.
Yeah.
But tena si ati ni usiku niko kwa event.
Yeah.
Kama tumepatana naye kwa rotejo, mi naenda kejani, mi I don't care. But hata kiongea nilikuwa tu very, najaribu. Guy, cheki science jo. On top of that, I don't know kama nini, alikuwa ameshower for days.
Wamejikuna matako. Haukusha wamejikuna matako.
Even that is coming to play because pia saa unajua ameniekea mkono hivi, so makwapa yake iko wapi? Hii mkono iko hapa.
Oh shit, I know, man. The line of fire. I think tuliwanga hii story nilikuwa naambia watu juu ya inaitwa nini jo?
Odira.
Eh, juu ya line kutodira jo. Kwina put in the line of fire jo. Hiyo time siku nilikuwa naambia jo tukiwa chuo raia hizo kwa zinaitwa sodium.
Odira is sodium.
Reacts violently with water.
Siko tunaita fume chamber. Unajua what was happening kwa fume chamber?
Eh. Yeah.
That is where experiments, the poisonous gases zilikuwa zilikuwa zina kwa nini na fume chamber.
Eh.
Yeah, tulikuwa pia na fume chamber kwa daro jo.
Yeah. 'Cause but watu wajue tu jasho lazima.
And of course pia kwa clique yetu nakumbuka kuna raya moja ilikuwa inachachisha mbaya sana. Mbaya.
Kwa nini?
Kwa clique yetu tu.
Yeah.
Kuna raya ilikuwa inachachisha. Basa shida ni nakumbuka yani ilikuwa confident kubonga na madem. Alafu kuna dem moja alimpatia spray. Sasa kama kunionyesha, dem anipenda.
Oh shit, kumbe dem amempatia ndio.
Dem anipenda.
Like damn.
Dude na shower.
Shit.
Dude na shower ilikuwa like, I don't know. Nani asikizani sasa?
Ni si chanda na wewe.
Ni kama Ruto na Gachagua. Iko we used to reek, man.
Eh.
Used to reek. But nikaona kuna kitu uliniambia nikaona ni true. Back in the days ukaniambia nini, women have a high tolerance.
Yeah. Women were gonna a high tolerance ya smell and all that.
Ama kuna yenye yu atanon, I don't know.
So 'cause women, one thing waga kitu interesting now, they love if you smell good, sindio?
Yeah.
But somehow you'll find them hanging out with the stinkiest motherfucker. They might not screw the guy, but utafind wako na a certain level ya, 'cause mi waga, especially kwa hii space yetu, wasee wanafaa kujua, like as a studio you have to close all windows, all, 'cause unatry ku maintain sound ikue as so kuna kuwaga na hizo periods where that shit happens.
Yes, yeah.
So kuna time spendagi when people come with a very big crew, kusapata same kuja with a very big crew and there's one stinky motherfucker, nacheki, and he just spoils it for everyone. Ama hata hii story ya watu kutoa viatu. So another thing pia wasa wanafaa kujua, Kiatu kunuka is not a normal thing. Understand? So yes, ukitembea for long kiatu yako inaweza nuka, and that means that kama unajua umetembea for long, usiende place ile watu hutoaga viatu. And since wase hutoaga viatu in most spaces, just don't show up then. Nacheki hata kuzata raya, najua kuna raya zinashinda kwa nini zinaga kuna suka miko nini, wamevaa viatu, wengine wajavaa viatu. Unapataga raya imetoka juu kwa gari ingine ya kifahari mpaka hata huwezi ambia itoe kiatu.
As in kiatu yenyewe haijakanyanga nje.
Alafu kiatu ni safi, yeah.
So
'Cause hii place yetu watu wanafaa kujua, like place waso park gari, it's all tarmacked and all very clean to place watu wanaingia. Like the tarmac there is black kuzoga inaoshwa, so ni very clean. So mseka huyo akikamata kanyage carpet, tuko zile za yeah. Basa kuna kuwaga na mse unapata kusiu pia uinterview wa South Agrok, so unapata mse wa Thug Rock ametembea huko nje, alafu maybe kiatu imetoboka, imeingia nini, ana kama anatoa kiatu. So now it messes up because you can't do an interview na kuna smell. Like so before you go through that smell, like hizi senses za humans zinakuwaga interesting sana. And mi kitu moja ile mu respect ni like when you mtu ana smell vizuri, it just makes the whole thing just a very pleasant yani inaitwa like a very good
Yeah.
yes, experience. Anakuwaga like mnaweza ongea hata mpaka kesho, hauogopi. Lakini jo ninja inakamigi pale jo inatupa, unashindwa sasa, hey. Oh, so sema lemon works jo. Hii sa historia ya lemon ndio mnafaa kuambia watu jo, like mtu ajue lemon jo, unamaliza kuoga unachukua ndimu uko pale iko nene.
Yeah.
Alafu unakuwa pleasant to be around jo. But tumejoiniwa na Mr. Dash. Wacha Dash atupatie story yake ya jasho and how he made someone dash out, eh?
Kama wewe dash tu.
Yeah, wacha yeah, so
So
tuambie story yako ya jasho.
mi deal na electronics like repair and stuff.
Okay.
So kuna earlier this year nilikuwa nimesota ile mbaya, so like nilikuwa nafaa kwenda tao, kuna repair nilikuwa nafaa niende nipeleke lapi shop fulani ende ikue fixed. Na place yenyewe ilikuwa tricky kuifind, but eventually nilipata, but nilizunguka hiyo tao, alafu si unajua nimebeba backpack, ninazunguka, nimesweat all over.
Yeah.
So nikapata hiyo shop. Kuingia sikuwa na expect nitapata a bit place poa, imechill, imetulia. So nikaingia and nikapata hapo kuna reception, at least wanafanya vitu zao professionally. So I entered into the reception, but ilikuwa unajua hizi shop za tao ziko a bit squeezed.
Yeah.
So niliingia tukaanza kuongea. I'm social, napenda kuongea sana, so tunaongea tunaongea, niko all over, tunapiga mastori, but they were strangers to me, like hatukuwa tunajuana before. So tunaongea tunaongea, tuna exchange ideas and stuff. So I think it was their boss alicome through and alikuja, nikaona wamekuwa too chill, wamenyamaza all of a sudden. That's why nilijua ni maybe is the boss. So akaingia, akatulia, akaingia, but the guy, what he did, aliingia, nikaona ameangalia angalia hivi, alafu akasukuma hizo window na kidole yake,
Okay.
Oh shit.
akapush hivyo na ile disgust. And nikiangalia around, I was the only one mwenye anakaa tu
Yeah.
Anakaa jasho.
out of order, anakaa tu jasho.
Yeah.
So I was like, "Oh my God, imenifanyikia walai."
Pia matime, pia time makwapa zako zilikuwa social.
And yeah. Bana, okay, unajua ukiwa unajua ni ile anxiety, like unasikia hadi ile jasho inadunga, yani unasikia inatoka.
Yeah.
Stinging, yeah. Yes.
Yes, stinging. So ilikuwa manzee, saa nilikuwa naifeel, alafu sio niko na anxiety. So alicome through tu, niko na ameangalia hivi, walikuwa wamevaa tu casual fiti. Nikaona tu amepush tu hizo window, alafu tu akaenda, and I was like, najua ni mimi ndo nimemess walai. So from there and then manzee, hiyo do tu kiasi nilikuwa nimemake lila nikatafuta dio manzee. Nilinunua roll-on tu manzee, nilinunua Rexona, ni cheaper by the way.
Yeah.
Ni ngapi?
Nilibuy ukiwa two something, 280 huko
Ni one, ni 90 kitu.
Oh, okay.
konayo kale kadogo.
Okay. Yeah. Nakana kusukumaga, siako ni mwezi clean at least.
Ah.
Actually sipendi Rexona cause iko na ile smell kong sana, unaona?
Yeah.
But at least hiyo nilitumia tumia for the time being and mpaka nifike bei yenye natumianga.
Wewe tumia gani ile?
But
Tuambie tu tusikie.
Sema tu. To plug.
Mi hutumia siku brag, mi hutumia Nivea tu.
Ah, to plug, to plug.
Oh,
Yani tuambie.
Yeah.
Yeah, plug.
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 Yeah.
Oh, mi hutumia Nivea.
Yeah.
Oh, Nivea. Oh, okay.
Okay.
Yeah.
Okay.
'Cause mi moja wase wanapenda sana nini waga inani affect jo, endagi na skin yangu, Old Spice.
Alafu unajua
Old Spice, huh?
Old Spice niliget jo kuna time.
Okay.
Yeah, so kwa hizo za States, Dove iko nanibamba, but sasa mi kile stakagi, the same thing umesema juu ya smell, stakagi 'cause stakagi ile pia itames na koloni yangu. Nataka ile koloni itabaki na hiyo icheze, we cheza tu na jasho.
Taki kuwe na ukoloni fulani.
Wacha ni sitaki na ukoloni, so nataka tu icheze na nini.
Oh.
So na understand hiyo design unasema Rexona kama ina, but I'd rather ukuwe na hiyo Rexona
Old Spice. Old Spice.
Jasho
Yeah.
ina nini, inaitwa ina radiate, but uko fresh like as a afu lazima, especially for young dudes, lazima ujue kuna time makwapa yako ndo imekukospusi hiyo, najua hivyo,
uh-huh. Yeah.
Yeah.
na raya zijuagi makwapa na mdomo zinza kukost mbaya, umeenda pale juu umechachisha.
Ni true, true, true mwaf hapo. Nikucut short kiasi hapo place ya makwapa na manzi unapata imenifanyikia by the way.
Yeah.
Pia kwa yenyewe you guy.
Before uko unapata ile like unapata unaweza
Ila inakapitia.
Unajua sio mdomo yake ni social.
pata mna medi tu hivi. Unaona mnatulia tu hivi alafu anakuwekelea kichwa hapa kwa kifua buda, alafu mkono kiasi ime hey, jo, anakwambia babe, babe.
Umechachisha. Naumia.
Try You're taking my breath away.
Bana, unamsuffocate ati unatry kucuddle hivi lakini umenukisha huko, umechachisha mbaya.
Yeah.
Na hizi experiences ni mbaya, unapatanga unaona ka mi ni youth man, alafu hiyo story ya mguu kiasi hiyo ndio tuseme ya mwisho naweza waambia like kona best yangu mmoja like ulikuwa unapatanga na sijui mbona unapata sijui ni mademu wanakuangaje, like unapata huyo msee alikuwa anaangukia makeki, lakini boys mwenyewe mguu na te mpaka ile design yenye alikuwa na come through kwangu tukimedi, mimi nilikuwa namwambianga tu umeitikisha ukifika wewe enda uoge tu mguu.
So Get tuna kiatu. Oh, okay.
Wewe oga tu mguu, alikuwa anajuanga tu juu mi hiyo stand juu nikatia tu. Cause ulikuwa unapatanga ukikaa kwa hiyo room sana unapata umeka tu mate kwa mdomo, so unangoja tu time utaenda uiteme. So una get your design,
Oh, yeah.
Yeah.
Yo, one thing naweza sema out of all the Iko Nini interviews tushaifanya ni moja tu.
nasikia tu inakubore tu. Aha.
Asijua wase waenda waiwatch. Sitaambia ni gani. Kuna moja nilikuwa na mate hivi. Pia na naikumbuka. Iliisha tu hivi. Na it was
Nilikuwa nataka kusema like the reason as to why, but nikaona wase wataanza ku it was one of the best.
yeah, the worst thing about your interview ni it was one of the best interviews, but this guy was just thinking. So far tujai have dem yote ananuka, si ndio? Hujai have dem ananuka.
Yani tushai have.
Oh, hiyo wewe ndio uliweza kunusa. Mi siku nini.
Yeah, you guys was suffering.
Oh shit, yo.
You guys.
I think hiyo siku nilikuwa na homa, 'cause nakumbuka ukiniambia baadaye.
Yes.
So, but dudes, dudes jo tume have a few, and kile imekuwa disappointing na dudes is I'd say mostly were dudes less than 30 years old.
Yeah.
The stinky dudes.
True.
They were mostly wase wako less than 30, wale wako at their prime ya kutafuta madem, kutafuta nini.
The newbies.
So I expect hao ndio wakuwe more careful and more what what, although one of them was an older dude ule sasa alifanyaga mate jo ni ngoja. And it was such a dope interview that I remember nikispit, 'cause unajua tema mate maka alafu nangoja tena. Alafu sasa uzuri, big shout out to best yetu jo, Mobutu Sese Seko jo, ni Mobeki Sese Seko jo, alikuwa ameleta Fabrice jo. Mi Fabrice jo, ka uko States naonaga Fabrice kwa keja uko serious jo, ile ni the scent killer. Nika chik, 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 chik. 5 minutes later studio hata uwezi jua ilikuwa inanuka kama maiti, like studio may go back to what it was. So kuna hiyo nini, and I think scent, I don't know how tuna need kuambia watu juu ya scent.
Yeah.
Scent is so important. Niko sure kama niko nataka
I think ni kwa forum kama hizi.
True.
kukuuliza, kuna hii raya inaitwa
Yeah.
Yeah.
Blank Investment na inafikiria ati ni sub kwenda huko. Ile raya waga safi mbaya, ile raya ni safi hata tu hata since umeshinda ukimtaja yeye lazima tuseme ule boy ni msafi.
Yeah.
Kumbuka sub boy ni msafi kwenda huko. Yes, atubongi juu yake.
Oh, Subway sikuwa.
Huko hiyo siku, hiyo ni raya safi.
Hiyo siku ya time ya Subway.
Hiyo ni za umse ni watch tu, ukini watch tu uone niko a certain level of uncomfortable jua.
Yeah.
Ule mse tuli have. It was a 3 hour conversation.
But mimi ndio naweza notice. Mi ndio naweza notice reaction yako.
And ilikuwa like 3 hours ya Subway. Kwa like 3 hours na msana tu, itakuwa ngumu buda cho.
Yeah. But hiyo yako nakumbuka you had one chick.
But unajua issue moja
You guys, hiyo siku nilisafa.
Nakumbuka?
Yeah.
penye wasee wengi waelewi ni like unapatanga unajua
Yeah.
Kaa huu best yangu mwenye unapata mguu kiasi iko na issue. Unapata wako na hii condition fulani, unapata wana sweat hadi kwa palms. Wana sweat kabisa.
Yeah. Tulifanyaga show na ule boy. Kuna boy tulifanyaga na yeye.
So ulikuwa unapata na mshow.
Mm.
Mi nilikuwa na mshow akoya anazoea kuvaa nini, open shoes. Ndo at least mguu ikuwe dry.
Mm.
Hiyo at least inasaidianga kiasi juu akiweka tu mguu ndani ya kiatu, oh my god, oh my god.
Yeah.
Mm.
Akanyange footprint hivi kwa tiles tu. Hata hiyo tiles ukiosha kesho utasikia tu inanuka kaa ndizi ime overripe.
Mm. Mm.
Sasa kuna time hiyo mistake imehappen. The same thing ile wanasema kuna raya fulani, na hiyo raya Ian ndio raya ilifixigi hizi locks, hizi like smart locks za studio zile.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So studio tunakuwaga na smart lock. Hii raya ndio ilifixigi, but siku ya kwanza mistake nilimake ni vile alikujaga sasa alikuwa ananifixia vitu kejani.
Mm. Mm.
Nilimake mistake ya alitoa kiatu jo.
Yes.
Hizi locks akiginia alikuwa na kiatu vizuri. Kwa hiyo usijali juu ya kiatu, wewe fanya tu kazi yako.
Mm. Mm. Because akizifix hiza chini yani ilikuwa there was no issue.
Rai ilichachisha jo.
Yeah. Mm.
Ilichachisha design, alafu sasa ilikuwa kejani.
Mm.
So the cleaning lady alikuwa shaenda. The next thing jo niliona ni wife alichukua ile, aje ile mop hivi, alafu anaingiza jo kwa omo, alafu sasa anaanza jo.
Yeah. Mop, yeah.
Hiyo time ilikuwa hatukuwa na Febreze jo.
Mm.
Of course Febreze pia ingesaidia, ingebidi ina need that extra.
Na hiyo combination huwa hainuki poa, by the way.
Mm.
Na akaweza akaimaliza. But I think tuna need kubonga juu ya scent. Like
Yeah.
True.
scent is such an important thing, 'cause kitu happenigi pia ni ukiingia kwa room. Juu kama hiyo nilikuwa nataka kuuliza, hii biz ulipata, hii biz ya repair, like what happened? Hii vile umsali kama kafunga dirisha.
Actually,
Did you repair your relationship?
Yeah.
what happened?
Yes.
Unaona hapo nilijua nimechoma in terms of kunuka. Lakini wacha nikushow. Unaona aka kamdomo kanaweza leta biashara haraka sana. So I made them to just to understand that sikuwaelezea ati nini nini, but niliwafanya tu waelewe tu is just a normal day kwa job na maybe nilikuwa and stuff nini. Nili go through your biz.
Oh, okay. Okay, 'cause kuna wase wengi sana.
Yeah, but nililearn, but nililearn tu like you need to smell nice.
Kuna wase wengi sana.
Unafaa tu unuke poa.
Kama unuki poa, usinuke.
Mm.
Unaunderstand? Afadhali kuwe na no scent.
Yeah.
Afadhali kuwe na no scent.
Mm.
Zi, kuna raia inauliza kama ni Ndrendende. Si Ndrendende. Ndrendende is a clean dude, man.
Mm. Yeah.
Considering he's from prison, eh?
Mm. Ah, Trended alikuwa sawa.
Ukiona any conversation you've seen to may have close to 3 hours, no, huyo mtu atupi.
Mm. Mm.
So now go back and check anyone wale wako less than wale tunachezea hapo ka 1 hour, tumestruggle sana.
Yes.
'Cause kuna zile raia mpaka tunangoja tu ikifika 1 hour tunakata hii story tu hapa tu. Wacha ishi hapa.
Juu natukatia pia hewa.
Jo, 'cause inakuwaga hivyo, 'cause uko zile za damn, this is too much, man. You think and it's whatever, like what the hell is going on?
Mm.
Nataka kuvunja dirisha hapa.
Nikiweza uliza swali,
Yeah.
nilikuwa nauliza like, by the way, is it true that unapatanga wasanii wengi ute? Juu nilisikia hiyo complaint by the way na best yangu aliniambia wasanii wengi hawa unapatanga like venye unaweza waona hapo kwa, unajua umeinteract nao, unaweza pata tunawaona hapo kwa teli ama kwa social media tunaonanga like they are this clean and lifestyleish, but in real life wanakuanga wakwangi watu clean.
Yeah.
Ni kweli?
Kitambo.
Kitu fani kitambo, 'cause right now hawa watu wale tunabonga juu yao, kuna wale I don't know whether to call them celebrities ama to call them, kuna wale wako wana border on, you understand?
I would say kitambo. Sana sana. Mm. Mm. Tag rule.
It's not a celebrity, it's not a what, he's just there, he's famous, he's what what, so uko hapo zile za But so kuna hao wale it becomes nini, kuna msee anasema ati ni chawa ya rais.
Mm. Yeah.
Ile chawa ya rais zito.
Azi.
Chawa ya rais I think tuli have like mpaka alienda mpaka akarudi tena.
Zi, zi. Mm.
So mtoto umeona ameenda akarudi.
Amekuwa hapa thrice. Amekuwa hapa thrice.
Yeah, mtoto ameenda akarudi, akaenda akarudi, ujue ni hard sana ikuendiwa, ako na shida.
Mm.
Inakuwaga kuzinakuwaga watu wachezaga na mi the worst thing mu hate juu ya life yangu ni I can't see shit. Like nikitoa hizi specs hivi siwezi ona jo.
Mm.
Like saizi naona tu a blurry blue image or whatever, but smelling vitu
Mm.
hapo jo vile kuna kuwaga na vision 2020 jo ni nose 2020.
Ni nini? Ni 4K.
So nikiingiaga tu pahali hivi na kwa zile za kusata kuna msee hapo amebonga juu ya vile madem, I think ilikuwa ni Brian KO2 alikuwa amebonga juu ya kuna wamama That stink wale wa Marikiti. Kuna kuwaga na hiyo, apart from Marikiti, I think kuna time nani, I think ni wife alikuwa ananiambia alikuwa ameishia wapi? Wife alikuwa ameishia hapa Kenyatta. Afu kwa sema alikuwa anatengenezewa nywele jo na madha fulani. Afu unajua akitengenezewa nywele au kam like ile va JJ jo iko hapa jo.
Yes.
Yeah, alikuwa ananiambia jo.
Ila amekuweka penyewe you.
Ananiambia jo alitoka hapo alikubali jo. Like alitoka hapo jo alikubali jo. Like ilikuwa inatupa kabisa jo.
Eh?
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stori za construction za baki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usisahau pia nakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Iko Nini, kwa kutumia promo code Iko Nini kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. But I think ka una watch Iko Nini saizi unashindwa kwa nini tunabonga juu ya scent, just know that the first thing that people feel ukiingia kwa room ni your scent.
Ni you when they feel you first, yes.
People first smell you. Na kama unanuka jasho, no one thinks you have money, ama no one thinks you deserve money. Does that make sense?
Mm.
True, ni ukweli.
Inakuwaga hivyo. No one thinks you have money and no one thinks you deserve money. So like ikicome to this people who are stinking, wale nasema tusha have hapa kwa studio, I think to me the most disappointing one was the person that I knew this one has money. So that disappointed me.
Yeah.
I was there like, damn man, you have money, man.
Yeah. You know, nakumbuka hata ukinidungia.
Yeah, because there's ira iko na dojo, unanukaje na uko na pesa?
Like hapana. Yeah.
Unanukaje tagro? Kuzuia kunuka pia waga ni tagro.
Mm.
Kuzitashinda ni deodorant.
Na una drive.
Yeah, deodorant ama ugali?
Eh?
Unachagua ugali, unacheki, which I understand.
Yeah.
Lazima ufanye hiyo balance ya nini.
Mm.
But damn, kuna watu nuka hapa nje and
Yeah.
Mm.
I don't know, man. People, watu wana need, apart from kuoga, watu watumie deodorant jo.
Yeah.
Like let's nini, ama watu watumie ndimu. Hiyo story ya ndimu nimeicheki. Kuna msee fulani hapa amesema ati ndimu, alafu akasema nini, ati tequila.
Yeah.
Kama unaweza afford tequila, unaweza afford deodorant.
Deodorant, eh.
Tequila markia hatunazimix, alafu unatumia.
Tequila inadu.
Alafu kuna msee anasema ati watu nini, kuna msee alikuwa anasema nini hapa, kuna kitu msee fulani amesema ati lemon works but usitumie kila siku, itaharibu juu ya pH balance.
Mm.
Okay. Me, I think just stretch yourself, and as a man ujue every month, even as a woman, 'cause niko sure kuna mademu anatupa. Yes, kuna mademu tupa. Nishaendaga kwa some of these famous restaurants, eh? Tunapata dem ananuka. Kuna ile moja sijaisahau, and I don't know, sijui ni iko nini, so acha nibonge.
Mm.
Maybe nikisema hivi HR wao watasaidia. Time nishaenda hii Big Square ya Mombasa Road jo.
Mm.
Na kuna dem alikuwa ananuka jasho jo, anaserve watu, and I was there just, I was disgusted, man.
Mm.
'Cause mimi vile nilikuambia Ian jo, smell ilikuwa ishanichapa hiyo makwapa yake. Niko za damn.
Mm. Mm.
'Cause that's another thing about hizi hotels. Na hiyo sio peke yake. Ian, tumeenda mbali, tumeenda mbali.
Na Mwafu, kwani Mwafu haukuwa na manani?
Tumeenda mbali. Kabla hata
Haukuwa ikuwa na ndio.
umalize, last week Ian, Movenpick.
Mhm. Mm.
Unajua kuna one of those nini alikuwa ananuka. Alikuwa anaserve watu.
Mm.
Did you even notice?
No.
Yeah. That's how much I notice shit.
'Cause ya kuja.
Alafu ilikuwa ni fala fulani tulimuita, akatuambia yuko busy. Unaona kuna dem alitutolea za ovyo akakataa.
Oh.
Kuna dem alikataa kutuserve.
Mm.
If you want food you have to go out there. Unakumbuka uno dem?
Mm.
Wachana huo dem. Kuna ninja fulani niliita. So vile niliita,
Mwenye alikaa alafu akakaa huko and then akatupita kwanza then aka
alafu akakuja. Yes. So vile alikuja hiyo vundo ilituchapa.
Mm.
Vile alienda, notiki nilichangamka kuita ule mother, nikaanza kuambia ule wife like atito ule ile ile, akaita huo mother mwingine, and she was clean and what and what.
Mm. Mm.
Nacheki. Vile alikuwa we were such Like unacheki hata vile tukimaliza nilikuwa pale nikiambia wife like, huyu lazima tumtip, unacheki?
Was such an event. Mm. Mm.
But kama unanuka kuna hata mtu anataka kukutip 'cause unanuka, unataka tu mtu aende. So vile hiyo raya ilikuja hivi alafu kwanza ikuongea vibaya, nilikuwa zile za wewe kwenda.
Mm. Mm.
Kuna hapa Titus Gikanya anasema, "Wacha niende bafu, I'll be back in a few." 'Cause watu wanasahau even that famous, kuna the famous Octopizzo, enda bafu, enda uoge, acha mchezo.
Yes. Yes.
Ilikuwa mi na Ian ndio tulikuwa tulirekodigi na yeye.
Mm. Mm.
Ian alikuwa behind the camera kwa the full shot, the full screen shot.
Yes.
Mtu akiwatch ataona ni mi na Octo, but of course ilikatwa, tulikata, si ndo tulikata for social media.
Enda uoge. Yes.
Enda uoge, acha mchezo. So shida ni tukipigi nini, but that's how much we've been fighting jasho since hiyo ilikuwa like 2014 ama 20.
Mm. Ah, that was Z. That was 2014. 2013, 14.
Yeah, huko.
2014. Yes, 2014.
Yeah, hiyo Octo akiambia senda uoge, hiyo ilikuwa na sisi jo.
Mm. Enda uoge.
Wase wa understand jo.
Enda uoge.
Kuna mse vinegar, vile vinegar unuka jo, vinegar inaweza saidia kweli?
Azi. Mm.
Yeah, 'cause vinegar tupa.
Just easy if you can afford vinegar.
Hapana hiyo.
If you can afford vinegar, you can afford deodorant, I think. Alafu mi nafikiria aka dio kamoja, but aka dio kamoja,
Ah, but vinegar ni cheaper. Vinegar ni cheaper.
Seriously?
but hiyo ni vinegar the cubes, not I think si tunabonga jua vinegar apple cider vinegar, hii utupa kabisa.
Yeah. Mm.
Oh, apple cider ni expensive, ni 3 something.
Mm.
Hiyo ni deodorant, hiyo ni nimeshanunua roll
Kwani ingine ni how much?
Yeah, I think unasema ile vinegar, hiyo vinegar suitaga, I think ujakani naitwa magadi, ni hiyo magadi,
65 bob.
Mm.
unajua magadi.
Mm.
Vinegar.
So ni kama salt, ni the salt one, the salt version ama, 'cause me I think the liquid version is always expensive. So is it a salt version? 'Cause magadi waga vinegar.
Mm.
Mse anajua magadi si aseme.
Mm. I think sahii wazee wanatafuta survival.
Yeah.
Like ni kama
Magadi si soda ash.
Ian Goge anafikiria ati ni chawa rais z hiyo raya inaitwa Kasipul ni safi mbaya.
Z Z Z Z. Yeah.
Yeah, hiyo raya ni safi mbaya.
Mm.
Si hao.
Magadi ni soda ash.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
So I don't know, but according to me, if you can afford vinegar, you can nini. But this is just what tunatry kusema. As a grown up, whether you are a woman or a man, lazima ujue shower is not enough.
Yes. Mm.
Sawa? Ukishajua shower is not enough, unajua vile mi ni mjaka mpaka vile nimesema sawa, nikashindwa, kwani sikusema shower?
Mm.
Shower is not enough, sawa.
Sawa. Sawa.
So lazima ujue shower si enough. Lazima you have to do something extra after the shower and then now go
Mm.
Na map hizo enzi zako za uhuni haukuwahi angukia hawa wasichana
out into the world. Yeah.
Eh.
wachafu hata mmoja?
Hakuna kula.
Eh.
I think iraia ishainiambiaga hii iraia nishai kuambia juu ya nini,
Sema tu ukweli.
Mm.
nywele. Kuna kuwaga na perfume fulani, I don't know if it's a perfume, but there's something that girls use hapa Kenya, inakuwaga very common, especially mademu ametoka ocha wakakuja na hii.
Mm.
There's a certain nini they use, waga inatupa.
Kimafuta fulani cha nywele.
Mafuta ya nywele.
Mm.
Hiyo nikuwa na feel tu hivi deki na lala jo.
Mm.
Yeah, nikasijisikii.
Although kuna
Wacha mafuta, wacha mafuta, unapata tu dem si msafi tu, unapata tu kauchafu fulani tu.
mm.
Chafu.
Kuna hiyo story moja ile nishaipatianaga hizi raya ile Ian wanasema ile kuna dem fulani nilikuwa nakatia jo. So hii ni story niambiaga yaani Ian anacheka. So dem nilikuwa namkatia, so nilianza kumkatia, nilionaga nilikuwaga mhuni kabisa.
Aha.
So ile time nilienda hii trip nakuwaga na common hapa.
Mm. Mm.
Hiyo time nimeenda hiyo trip, so nimemkatia nikiwa huko.
Yeah.
So nilikuwa najua nikikuja kwa zamani nimetoka majuu lazima katatoka haraka jo.
Mm. Mm.
So hiyo siku nakumbuka niko bado niko Ghetto Radio, so nishahepa Ghetto Radio nikaenda kijani kutandika. Siku ya kwanza ukitandika waga lazima kondiko jo, mkishazoeana ndio unaweza amua kurisk.
Mm. No condition.
Usema, useme.
Yeah.
So
Law abiding citizen.
nakumbuka kitu ilikuwa funny ni huku nje kila kitu ilikuwa sawa.
Yeah. Mm.
Nje kila kitu iko sawa. Nishacheza na kinembe kidogo hapa nje nje hivi. Nishaona jo pale pako tayari kunipokea jo.
Mm.
Nikapigilia kondiko jo. Niliingia hivi na kondiko. After kupull out hivi jo, nilipigwa blow. Ushaipigwa ngumi na uvundo ingine pungent.
Yeah, pungent.
Ian alikuwa anajua, unakumbuka alikuwa anakaa vizuri kabisa, nakumbuka.
Yeah.
Nilikuwa na bia kina Ian, mi kitu moja mwaga na ujinga. Dem kana tupa, I don't owe you pleasure. So ni ile ya kuna kuwaga na ngoma fulani ya Wu-Tang. Msee anaitwa Reza Bobby Digital. Kuna kuwaga na ngoma fulani yutataga hiyo, I came first because your pussy thinks Hiyo ndio nini ilikuja, hiyo ndio rhyme ilikam kwa kichwa yangu. Nilifanya haraka, I think nilimaliza in less than 1.5 minutes.
Yes.
The next thing nilifanya, nilienda kwa choo, nikachukua tissue, sijaisahau, nilirap mkono yote na tissue, nilikuwa naitoa hivi jo, nikairusha, nikaiflash. The next thing ni shower. Alafu the next thing namwangalia zile za expect round two, kichwa yako ni mbaya. Alivanga hiyo ngodha rito yake akaishia. Alafu mioka za ovyo. Nilimwambiaga jo ulikuwa natupa jo. Sikuitapeta vizuri kwa ulikuwa natupa. Lakini hata sikuiomba tena. I could not go past that. Like dem anakaa vizuri but fuck.
But sasa kuna raya tulikuwa tuna
Hata Ian mpaka I think about it right now niko oh shit. Alafu baadaye nakunga nikienjoy Ian, unaangalia nikionyesha watu wengi kwa like dudes are strong out here. Because naona baadaye alienda akazaa.
Dudes are weathering the storm.
Niko na watoi.
Si tumejionea vitu, tumejionea vitu. Nili 20 2022, 2021 nilikuanga naishi Coast.
Yeah.
Nilikuanga huko job, nilikaa huko. So nikienda nilikuanga na ile obsession, nilikuwa natamani madem au Arabu sana, au Waswahili. But mademu wengi wao ni wachafu.
Yeah.
Wengi wao ni wachafu mbaya sana. So okay, tunaweza enda explicit kiasi.
Yeah, ni saa ngapi saa hizi?
Sasa like like so
Ni saa 6 usiku ama?
You're in an explicit journey.
Ni saa 6 usiku jo.
tulikuwa kwa ile foreplay hivi kiasi kiasi. So like nilikuwa nimemuinua hiyo my jab and I was nilikuwa na msuck boob. So like nakumbuka tu nikifeel tu ile taste ya vichumvi, like oh my god. Like hiyo kitu ilikuwa ina taste ufala. Like huo dem hakuwa ameshawa. Unaona, lakini sasa unajua ni ile design mwezi ni, kwa sababu uko na ile, unaona ni first time yako, unataka huwezi taka kulose your chance. So unataka tu vitu ziende fast. So hata huwezi kuwa hata more romantic kama ati sijui take a shower and stuff. So tu ni kukimbia, kukimbiza vitu, nakwambia nilikuwa nazinyonya nikitemanga chini nikiendeleanga bro. Nikawa ushaiangusha switi chini then unanyonya ndo uteme hiyo mchanga then uendelee kukula ukiwa mtoi. Hiyo ndo sasa hivyo ndo nilikuwa manze, oh my God, ni ujinga tu manze.
Shit.
Okay.
Uchafu hapana.
Kuna msee anasema ati dem kunuka senye ni juu ya kumwagiwa
Yeah.
Pia mufikiriaga hivyo.
zii.
Like that day, hata I think the reason why ulichiki nilitumia kondiko hivi is because I was just thinking maybe it's just that. I don't know. Like it's just one of those things and it stays with you. Like I'll never forgotten huo dem. And kitu funny ni naangalia majuzi tukibonga hapa kusema vile machachali unaweza sahau dem, sura ya dem ulishai nini, unajua hivyo. Like years later umeet na utajua ushai whatever. But huyu mmoja sijaimsahau. Kuna wale walinipea nilikuwa safi and what na nimesahau sura. Huyu sijaimsahau. Because I was traumatized.
Wanakuhaunt.
I was
Alafu shida ni kuna raya tulifanya job na yeye.
Kwani ufanyangi swap, uko unafanya swap before? Uko ufanyangi swap?
Kale kapunet.
Yeah, ako hapo sina kwambia kuna ule cheki, sio kuna ule au expect atupe like ira ya
Hey, bro manze, hey, siwezi, lazima ni confirm, confirmation lazima.
ati kuna Brian kwa hiyo tu iko house helps always think. Buda Josie ushaidinya bonch mboch.
Kwani zi.
Kwa sababu sijai dinya mboch.
Mi nakwambia niliuliza tu mother zile time nimefika high school, nikamuuliza, "Hey, mam, kwa nini uliacha kutuletea house helps?" Akatuambia umekuwa watu wakubwa. And that was it. But she knew. She knew son was hung.
'Cause hiyo yako, hiyo vile umesema hivyo, utata vile nani, vile we Dash vile unasema hiyo story yako
But mambo tunajuaje?
Hey.
imenikumbusha kuna ile story ingine nilipatiwa na beste yetu fulani. Hii ni ile dude unasema kuna napendaga vita tukiwa chuo je. Kuna itagwa hiyo raia nitagwa Mose. Na Mose hope hata watch episode. So Mose ndiye alitubambaga yuko like huyo dem alivua ngodha jo. Nikafikiria ameshuta. Ati nyese ilikuwa inatupa mpaka ina shinajoga ameshuta. So inakuwaga hivyo. Like I think the worst thing about it is juu kama hata udem mwingine vile umecheki nikisema Ian alikuwa na ashamwonaga from inch, anakaa msupu sana, anakaa vipoa, we expect that. So since we expect, that's the reason why. Alafu pia nikiwa hiyo age, 'cause ilikuwa hapo late 20s, utapata pia I had a certain level of Foreplay pia ni 'cause nilikuwa nimehepa job, so nisha kukatia huko mbele, we kuja kama uko tayari, tukamaliza haraka tukienda. But at least kama uko sawa nitakupatia my A game, unajua nitakuwa ile like I have to represent. But kama uko sawa, mi I'm not impressing you. Ah, easy, we enda uoge jo, acha mchezo. Ladies and gentlemen, nanijo, enda uoge, acha mchezo.
Enda uoge jo. Enda uoge.
Enda muoge, acha mchezo jo. So
But sasa huu dem wako.
Hey, yeah, jo meshaina hii team jo. Game ilisha 5-1, eh?
Yeah, ni high five you guy. Yeah.
Okay.
Ni high five.
Caicedo, Chalobah.
Oh, nice.
Okay. Yeah.
Yeah. That one ilikuwa oh Enzo. Yeah. Man of the match nani? Estevao. See, I told you that that kid is a problem.
Oh, kale Estevao. Okay.
And it's just 18.
Okay, kuna Max Dowman anakuja na iko karibu kufika 16. Ndio utakubali, you guy.
Shida you guy.
Ndio utakubali.
So 2 more years.
Max Dowman.
So nitakubali 2 years to come.
See, Max Dowman akifika 16 utakubali from next year. Max Dowman is the next Lamine Yamal.
Oh, sawa. So,
Yes. Alafu unajua uzuri ni nini? Ni ka white kid, so katakuwa treated with nini, gloves jo.
Yeah.
So itakuwa kuna hapo nani anasema her pH was off. Haijalishi kama ni pH ama ni gani tena jo. I just know that mtu asawigi dem kaa huyo.
Kweli kweli, unajua kuna factors
Funny enough, dem yote amekupatia kitu mbaya.
mwaf kiasi kuna nilikuwa sema like kuna factors mingi by the way zina lead kwa madem kuwa na hiyo stench. Hata wengi wao unapatanga pia ni hiyo story amesema pH yake iko nje, zingine unapata ni hizo tu, unapata maybe hata ni
Mi lakini najua haijalishi ka pH yako iko off.
Kuna dem fulani, kuna series fulani Mwafa alikuwa anajua the minute
Ka pH iko off, zinivulie suruali. Sijui kama ina make sense.
oh, kuandika unaona unapata wenye wanaandika mapanti kwa nini, kwa manyumba ndani zikauki poa.
Ati kuna nini?
kulikuwa na nini. I think pia if ukijua maybe ka pH akako sawa, ukijua tu unaenda kwa raya na unaona mechi inaitika, 'cause let me tell you, dem ni determine kama this thing is happening or not.
Yeah. Usinipatie hiyo siku.
Believe you me, hata kae ni jamaa na unataka kuchapa hiyo swab test ama nini, dem ni hata allow.
Yes.
You have no power unless ni yeye.
Ai, buda, kwani unafanyanga akiona?
So pia yeye no. Na nasema hizo advances, hata hiyo kumweka nini ni yeye, unajua ni hata allow.
Hata ukifanya na njaro.
Eh, true. Eh, hapo ni kweli.
So I think akiona maneno inaenda hivi anasema, "Excuse me, wacha niende mahali." Pia yeye ajichape ka swab jo, ajue is my pH okay. I'm just saying, 'cause pia hao ndio waga maplayer na coach kwa hii game, najua, 'cause sasa ikikaa ni kama unajiforce ni issue zingine. So sisi ndi si instigate, hao ndio utupatia ni okay, hapa kuko warm, kuko warm, kuko warm, kuko warm, si ndio? But sasa nakumbuka kuna nini, kuna series fulani yenye wafa alikuwa anajua the minute, the seconds, sijui ilikuwaga ukiwatch tu Homeland season 1 episode sijui nini, nani hii Carrie Mathison, kuna part yenye she needs to go out, ameingia kwa keja, but now she has to move out.
Si, sikuwa nasema eh. Oh.
So nile anajifreshen, alafu anachukua ka towel anapanguza nyese,
Ile afuen anapanguza kinembe, afu anaenda nje,
anakachapa shaka shaka, alafu and later that night anadunga raya, anadunga raya jo kwa gari.
afu ana go into the world.
So tulikuwa na watch kwa like, kwa nini anadu hivyo?
Lakini hata hujaijikuta kwa hiyo situation hiyo yenye unaenda washroom ku clean clean kiasi?
Gani?
Mimi
Azimba sisi madem jo, si tunaponga jo dem lazima a certain level of cleanliness, yeah.
Ah, unajua kitu happen, kitu happen, ujai kutwa off guard kejani tu umemedi tu hivi, alafu tu unajua tu venye vitu zinaweza end up hapa.
Unachikilini wapi?
Ujaijikuta kwa hiyo situation?
Zi. Mi kitu moja juu yangu, mi kitu moja juu yangu waga.
Zi. Sasa unajipanguza wapi? Matako hapo.
Unapata tu unajua tu hapa hapo unaweza itisha head, alafu tu unajua tu hutaki kumfanya pia kuwa uncomfortable.
Mi I think maybe reason sijajipata kwa hiyo situation ni muoganga asubuhi.
Oh, you shower regularly. Yes.
Muoga asubuhi, so nikiamkaga, the first thing that nafanya
Yes.
Aha.
ni naoga, acheki.
Yeah.
That's like my routine. So anytime nikiamka tuseme, yeah.
Nimesahau naongea na elders, nimesahau naongea na elders.
So because of that it means that niko msafi nikikamninini, alafu tuseme nipatiwe zile siku niko na kati ya huyu, alafu baadaye na hepa naenda kutafuta mwingine.
Yeah.
Of course nitaoga before niende kutafuta mwingine, nda change sheets zote, Ni make sure zile sheets za nini haziko, una make sure kila kitu, duvet una change, so una make sure ile scent ya ule mwingine haibaki nyuma.
Yes, of course.
So you just do these things, unaona, unabaki.
Get DCI.
That's how unakachezaga hivyo tu. Yeah, but yeah,
Bala
By the way,
tumeenda
sio yako kushika msee, hiyo ya dude.
you don't sound more of a sound kama fuckboy, una sound kama more of a, acha niseme, hopeless romantic guy.
Hiyo ya dude.
I'm not a hopeless, okay, was I a hopeless romantic?
Ah, okay. Venye ukisema like ati you need to change 1 2 3, you need to do this, you need to do, like niki relate na mabeste wangu. Unaona, okay. Uhuni tuna reduce kidogo, lakini unapatanga hii space yangu ni it's not that big.
Yes.
But hii space inaweza host wasee wa hii place inaweza kuwa brothel any day. Hiyo siwezi kudanganya. Yeah. So hakunanga like ati sijui tutachange.
Anytime unaweza dash alafu
Zizi.
Manze unapata best yangu ako kwa couch huko, mimi niko hapa, it's just a bed sitter. So unapata yako hapo, mimi niko hapa. So
like anakatembeza
Asi, mi kitu
kaende kaende.
hapo.
So
Okay.
moja hii raia najua, 'cause Ian alikuwa anajuaga hiyo kijangu, sinakunga vile ilikuwaga, like it was still my safe spot. That's why nishaisemaga, like I used to pay so much rent, eh? Which was stupid. Like rent nilikuwa nalipa nikiwa solo, basically silipi saizi na nikiwa na familia. And this was over 10 years ago, you understand?
Yeah.
So I was paying so much, so I had to keep the space very clean and very, ilikuwa hivyo, kulikuwa na madha alikuwa nakujaga kuiosha, so it was very clean.
Yeah.
Like it's cleanliness
Yes.
Hiyo time ulikuwa Ghetto Radio?
is, yes, cleanliness is next to
Yeah.
Oh.
godliness. So nacheki, so kulikuwa na hizi vitu zote. So kwangu hiyo story ya cleanliness inakuwaga important sana. So sitaki, 'cause vile nilisema, smell waga ni put off.
Yes.
Smell, na kama si smell ni of course words. The same way mademu semaga unaweza sema kitu alafu akauke, pia ni the same way. Ile kuna story moja ile Ian uchekaga sana, ile usemaga ati dem ile nikishai kulikuwa na kati ya dem fulani, alafu akaanza kumention marappers amehang out nao. Tip alilala kama ameangalia hii side, mimi nikalala kama nimeangalia hii side.
Hii ni saifa mzee, hii ni saifa.
Nilisha tu psych jo. Yeah. Nilisha tu psych nikasema hii si yangu, hii ni ile tu ya whatever.
Yeah.
But I think ni story gani jua tujabonga tu. Mr Dash, wewe itabidi ubaki umedash, kwa si wenyewe tuko karibu kudash, 'cause tulianza hii mapema, si ndio?
Yeah.
Tushamaliza 3 hours, tulianza 9.
Yeah, this is yeah.
Yeah.
Yeah, so
Haina ngori. By the way, mi ni ule boy fulani mwenye alikutumianga das time fulani hapo. Tambo, sijui kama kumbuka. Ile siku ya birthday yako nilikutumianga 10 bob.
Yeah. Oh, okay.
Okay.
Si asante.
Unakumbuka jina?
Thank you.
Unaweza kumbuka jina?
Azi, kitu jina Dash. Jina ingine ilikuwa?
Oh, ilikuwa David Onyango.
Oh, okay.
Okay.
Asante jo. Yeah, shukran.
Manze, ikijipa bro tutaongeza.
Najua.
Nikumbukeni sura ikijipa nakaa.
Yeah.
Sawa.
Saizi si tunataka tu ukumbuke tu dio, so tuko sawa. Sawa.
Never again bro.
Okay. Cleanliness is next to godliness.
Thanks manze.
Wazi wazi. Poa.
True.